Kama mligongwa usiku, goat wenyu waligongwa. Leo ukuje kuwatch game ya goat wetu ukihate watch wewe. Najua tutawaona tu mkijaribu kukaza hivi. Tunaonanga mtu anakaza, wanga anainua mgongo hivi. Ukikaza kuna venye mgongo uinuka. Wewe. Tutadeal na wewe, wacha tuone hiyo mchezo. Wewe ulikuwa ushachagua goat. Unajua kuna watu hawajai win game hata moja kwa hii World Cup. Wanaingia hii inatoka. Wanaingia hii inatoka. Hamuna bahati nyinyi. Sisi mimi ni kama nilizaliwa na bahati. No. Na kismat. So mimi sijai lose kwa World Cup. Goat wangu ni hapa. Hata kama hachezi ana win. Hachezi naingia huku mtandao naona tu ana win. Ana win. Lakini kuna nongwe tu mahali haijawahi win.
Kwa heri nami nakutakia kwa heri, kukupenda misi siwezi penda France. Nilisema asubuhi, weka msimamo mapema, tangaza msimamo. Niliwaambia ukitaka swara kwa timu yako, ambia Masagara join. Ambia Masagara join. Ukitaka swara kwa timu yako, ambia Masagara join. Hamwezi pita Mwekse, hamwezi pita game mbili. Ufaransa home. Home. Kylian Mbappe na bao zake za kukimbiza Messi. Home. Aende nyumbani jamani. Ati nakuagami kwa heri nami nakutakia la heri.
Huko. Tokeni hapa. Kwani mimi ndo nacheza? Kwani mimi ndo nacheza mimi?
Wewe mbona uliamua kwa support?
Mimi na support, mimi napenda kufanya vizuri.
Jua Masagara ndio swara. Alikuwa Brazil ikienda nyumbani. Akaingia Portugal ikienda nyumbani. Akachukua swara zake za Ronaldo akakuja akamwaga huku France, akamwagia Mbappe. Sasa ashaenda nyumbani. Sasa ashaenda nyumbani, Masagara ndio swara. Na hizo timu zimebaki Masagara, usisupport timu yote. Usisupport timu yote, enda tu nyumbani na timu zako. Ugoje sisi watu wa Argentina tuingie final. Sisi watu wa Spain na Argentina final. Jua ndo swara, tusikupate huko tena. Tusikupate tusi umeingia Argentina umeingia Spain. Usituletee maswara.
Si nilikwambia? Si nilikwambia? Hii kuku labda iwaamshe asubuhi, lakini hata sasa itawaamsha aje na nishaikula. Toka toka. Can you get out? Toka nje. Ati mtafika finals. Finals gani? Toka. Basi nawangoja. And please msiache kitu kwa hiyo changing room.
Guys, welcome back to our YouTube channel. And of course yesterday kulikuwa mbaya by the way. Wale watu wenye walikuwa na support Mbappe ama ukipenda France. Wewe. Spain ilifanya mambo yake huko bana. Mazee World Cup by the way, like you can't even we like with ini una support hivi team, hii team yako inagongwa. Una support hivi team, una team yako inagongwa. Crazy man. So of course Kenyans are also reacting on this story, wana react venye France wali apparently have to take their flight back home to Europe, back to France manze. It's so unfortunate bana, venye tulikuwa tunategemea Mbappe hapo vibaya sana, but of course me kama umekuwa ukisikia story zangu nikireact ya kuhusu World Cup, I've been supporting two countries, that is France and Argentina. So of course bado niko na Argentina and I have so much hopes. It hopes, niko na so much hopes bana in it. Argentina will win again World Cup. That is what I hope for. But of course this is World Cup and Kenya is not there, so it's not something that sijui tutaweka kwa moyo. No. May the best team win. As I always say bana, eh? May the best team win. If it is Spain is the best team, may it win. If it is Argentina, may it win. But Argentina ni noma, Messi. Na ukumbuke yule goalkeeper is still there. See some of the reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel, don't forget to subscribe.
Kwani iko nini?
Spain managed to beat France, knock them out of the World Cup.
Kuua. Tuliambia watu ambao wajui mpira. Tukaelezea kwamba kama unajua mpira unajua Spain. Spain ni timu ambayo inacheza pale Spanish. Yaani wale watu ndio wanajua bola. Kina Barcelona, ukiangalia kina Olmo, yaani timu yote ni Barcelona. Touch imepigwa. The first time yenye wanapata shot on target hao kina France. Akina Mamba. Ni 75 minutes.
Umesema hao pia ni mamamba sasa.
Hao ni Mamba watafute nini
Arsene Wenger said the only team that can beat France is this Spain.
Ni mbaya.
And it has come to pass.
Watu game zao tatu wamepatana, Spain imewapiga wote. Sasa nini wangeshindwa kupiga Spain? Bwana mimi hata nimeshangaa sana. Hata maneno zinapotea. Juu watu wa France walikuwa wanadhani sana ati Spain itapigwa na hiyo France juu ya Mbappe. Mbappe amefunga mdomo na virago akaenda home.
Ni mbaya hiyo design.
Ni mbaya hiyo design. Yes.
Ukiangalia vizuri, Mbappe loses his first ever World Cup match in 90 minutes against Spain.
Yes.
How?
How painful is it?
Ni painful juu watu walimdanganya sana. Watu wakamwambia, "Oh, wewe unaweza fikia Messi, mara oh, wewe ni mnoma kiplani," lakini wapi. Na mistake yenye walifanya ni watu wa Portugal kuingia France wote, akina Masagara and the rest, watu wa Manchester.
So umesema Masagara ndio swara hapa.
Yeye na watu wa Man U, si yeye peke yake, yeye na watu wa Man U. Walikuwa wanataka waingie hapa kwa France, wakaze ndio Messi akipatana na France finale ikae mbaya.
So tuseme sasa hii Masagara aanze kusupport Argentina. Itakaa mbaya pia.
Ah, goat na ni goat. Hiyo anavaa tu kujiredeem, lakini Argentina inakaa high chance itapiga England. Yes.
Who was your man of the match in this game?
Olmo.
Dani Olmo.
Dani Olmo may control your mid.
ID yake ya Spain basi. Kila mtu ajua ID yake ya Spain. Kila mtu ajua ID yake ya Spain. Iko wapi ID yako ya Spain? Wapi yako ya France? ID yako ya France, toa France mzee. Wacha ujinga, ongea Spanish.
Tuma namba ya France iko wapi?
Ongea Spanish. Ongea Spanish. Ongea Spanish. Ongea Spanish. Eh? Ongea Spanish. Ati Ona hakuna La Roja. Hola ni petrol station. Hola ni petrol station. Hakuna tunaniambia.
Yes. France gets knocked out of the World Cup by Spain.
Yes.
2 goals to nil. Game ikoje?
Game ilikuwa poa.
Hey.
Bwana, hiyo game ilikuwa ngumu. Tulikuwa tuna expect tunakula rahisi, hiyo game ni ngumu. Hao watu wamefunga mid mazembe. Defense tena, hey. Kama hujaona tujaweka kitu kwa dingli ndani. Jua ilikuwa alafu yuko goalkeeper. Pia ni ndio maana kumbe Raya anabeba simu. Au naye ni mkali, bro.
Unai ni mkali.
Ah, Raya bebe tu simu. Hey, naye ni mkali. Raya bebe iPhone.
Hii game imekuwa na 3 fucks.
Yes.
And 3 records imekuwa broken.
Yes.
For the very first time, Kylian Mbappe loses a World Cup match.
Yes. Alisha lose final last time.
Una feel aje? Achana final. In 90 minutes hajai lose, bwana.
Yeah, in 90 minutes hajai lose.
Hey.
But hiyo it is football, man.
Eh?
Nilikwambia hii jana tukiongea na nikasema record tatu zinakuwa broken.
Hey.
Is either France waende final mara tatu ikifuatana ama Spain wapige France ikifuatana.
Hiyo ni ya pili sasa kwa hii. Alafu niko na ya tatu. Ya tatu ni every team that Masagara supported.
Ah, hiyo na unadanganya, bro. Hii game ilikuwa tu ngumu, bro.
Every team that Masagara supported this World Cup has been knocked out.
Si zote bro, si zote.
Tuanze.
Si zote, sina sasa niko na England. Bro, inapiga watu. Si zote. Mbona unaniekelea si zote, bro?
Bro. Everybody is now complaining that it is Masagara that has made France.
Ah, nyinyi pia mkwende huko. Nyambeni huko. Tokeni hapa. Kwani mimi ndo nacheza? Kwani mimi ndo nacheza mimi?
Wewe mbona uliamua kwa support?
Mimi na support, mimi napenda kufanya vizuri. Kama na sasa nataka kuingia Argentina. Yes.
Unadhani Spain ilishinda nini France?
Hey, midfield, bro. Hapo midfield ilikuwa baba Rodri na huyo Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz.
Eh, bwana, hapo nilikuwa kamba. Alafu tena defense. Cucurella anatusumbua kwa hiyo wing bwana, hatupiti, bro. Ameweka mawe kwa mguu.
Sasa hizi ni Madrista.
Ai jameni, hii mambo gani jameni? Lakini bwana, hao watu walikuwa wametukalia. Kusema tu kweli walikuwa wametukalia.
Wamekalia kutoka kila mahali.
Tactically. Huyo coach La Fuente huyo. De La Fuente. Huyo alikuwa ametukalia.
Ulipigaje kuona ana bench pale Rodri?
Mimi niliona Deschamps venye alikuwa amekaa chini nikasema kuisha sasa. Sasa mbona ataamuka, alafu tena tukapata mikosi, bro. Hawa Saliba. Ja, hapa kwa World Cup I supported Saliba because of that defense.
Saliba tena.
Hawa Saliba, bro. No, si aliumia, bro. First half alisha
So umesema kama sio Saliba kuumia.
Bro, hiyo defense ilikuwa strong. Hata hiyo bao ya pili haingeingia.
Na si ametoka kama washafungwa.
Ah, si ilikuwa ishafungwa ndio, lakini ilikuwa inarudishwa. Bro, ilikuwa ni penalty ya upuzi, bro. Nani alikuwa anavaa nini kwa mguu ya nani? Kwa mguu
We've seen Spain making France look like an average team. Inacheza kama Everton FC. Una feel aje?
Hiyo ni wewe umesema, bro. Hiyo ni wewe umesema. Mimi Spain nao wamecheza vizuri. Na France wamecheza vizuri, lakini hii game haijakuwa na shot on target sana mingi. Nimeona France tumepata shot on target dakika za mwisho mwisho, bro.
Yeah, kama tatu.
Ilikuwa imekaa mbaya, bro.
Imekuwa four,
Ilikuwa na Kodingli moja. Na ilikuwa imekaa mbaya. So hii game ilikuwa tu 50-50. Mwenye angefunga bao ya kwanza. Lakini nilikuwa na nini ya comeback, but ilishindikana.
What do you think is your man of the match in this game?
Man of the match?
Yeah.
Cucurella.
Sema Marc Cucurella.
Marc Cucurella amefanya kazi, bro.
Sema
By the way, tuandikie hapo kwa comment section, which team are you supporting? Alafu sasa tuone watu timu gani inasupportiwa sana tu, ndio tutajua hapo tutarank that Kenyans wana support this particular team. Unajua timu zenye zimebaki sasa kuna, I think kuna England, kuna Spain, of course kuna Argentina. So wewe tuandikie hapo kwa comment section, which team do you believe, do you support, which team do you think will win this World Cup 2026? Ndio tujue tu rank tuseme, okay, now Kenyans, it's like this is the team that all of them are supporting, kwa sababu kama iko na watu wengi tutajua.
Tuambie ndio siku yenye tutagongwa tutajua yenyewe Kenya tuli lose ama Kenya tuli win. Si ndio? Namna hiyo. So just write comment section hapo. Na usiogope kuandika timu yako, be proud of it. Eh? As a matter of fact, you should be very very proud of it, the country that you're supporting. Eh? Na usiweke feelings pia. Don't ukichapwa unatulia tu. Kama Kenya tulichapwanga na tukatulia. No, not in the World Cup though, in the CHAN Cup. Tukatulia tu, hatukuwa hata na mambo na tukangoja finali ikachezwa na ikakuwa tu fiti. And we, of course, kama kawaida, mi I always say tunangoja kuchukua AFCON next year. Who is ready to take AFCON? Of course Kenya. Next year AFCON tunachukua. Na unajua tukichukua AFCON, of course hiyo ni direct ticket to World Cup. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel. See you in the next video.